Habari wapenzi watazamaji wa MOI TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Health Matters. Siku ya leo tutakuwa tunajifunza kuhusu jinsi ya kujali watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Tutakuwa pamoja nawe mtangazaji wenu wa leo Dr. Consolata Shayo, na tutakuwa na mzoefu hapo katika taasisi ya mifupa ya MOI anaitwa Sister Belinda. Karibu sana, ujitambulishe kwetu.
Asante sana Dr. Consolata. Mimi kwa majina naitwa Sister Belina Charles Kitula, ni muuguzi katika taasisi ya mifupa MOI. Naweza nikatumia lugha kwamba sisi ndo waanzilishi wa taasisi ya mifupa, maana kazi nilianza Muhimbili mwaka 1983, lakini ilipofika mwaka 1996 taasisi ya mifupa MOI ikaanza rasmi. Kwa hiyo kiasi nina uzoefu.
Na Sister Belina, mnapataga watoto wengi kiasi gani wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao wanalazwa kwenye mawodi yetu hapa taasisi ya mifupa MOI?
Asante sana daktari. Kwa kweli tunapata wagonjwa wenye vichwa vikubwa na migongo wazi. Labda niseme inategemea na kipindi, tunaweza tukapokea wagonjwa sisi 35 mpaka 40. Lakini kwa vipindi tofauti tofauti.
Ndiyo.
Tunaweza tukapokea wodini hapo tukawa na wagonjwa 40.
Na hapo inakuwa hasa ni ukisema vipindi unasema 35 mpaka 40, kwa maana yake kuna kipindi kunakuwa wagonjwa ni wachache.
Kuna kipindi wagonjwa wanakuwa wachache, tunakuwa nao mpaka 20, 13.
Sawa sawa. Ni je, sababu gani hasa mnakuwa mnawapokea hawa watoto pale wodini ambazo mnaona kwamba hizi ndio zimewafanya watoto walazwe?
Asante sana. Sababu kuu ambazo zinafanya tupokee wale watoto pale, maana yawezekana akawa anatambua kabisa kwamba mwanae ana kichwa kikubwa au asitambue, lakini kuna dalili ambazo zinamfanya aende hospitali. Dalili za kwanza ambazo zinamfanya alete mtoto hospitali, kwanza mtoto anakuwa anatapika sana, hawezi kula, lakini pia kichwa kinakuwa kimeongezeka zaidi, kwa sababu kichwa kikubwa ina maana anapoona mwanae ana kichwa kikubwa ni lazima apate mashaka, kwa nini mtoto wangu ana kichwa kikubwa? Hiyo ya kwanza inampeleka hospitali. Lakini kuna mwingine akawa anatambua kwamba mtoto wangu ana kichwa kikubwa, lakini akawa anapata dalili za kutapika, degedege, anapata homa, sangine anaweza akawa na upungufu wa kuona. Upungufu wa kuona unakuwepo. Hizo ndo sababu ambazo ni kuu zinaweza zikamfanya mzazi apeleke mtoto wake hospitali, kwa nini mtoto wangu amepunguza uwezo wa kuona. Ndiyo.
Kwa akifika sasa ndo mnawapokea wodini kwa sababu zinakuwa na hizo shida.
Ehe, tunawapokea wodini na atakuwa labda ameshaonwa huko kabla hajafika wodini, na maana anakuwa ameshaonwa na daktari. Ehe, alafu analazwa wodini, anaendelea na matibabu ambayo yameelekeza kwamba nini tiba ambazo zinamstahili. Kwa hiyo sisi kama wauguzi au mimi kama muuguzi ndio nitafanya hivyo vitu ambavyo daktari ameelekeza, ndio tutaendelea kumhudumia mtoto.
Sawa. Na katika hizo sababu, je, kunaweza kuwa kuna sababu kwamba amelazwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji?
Naam. Hizo sababu zinakuwepo na ndo zinakuwa kubwa au nyingi hizo sababu. Kwa sababu kama mtoto amelazwa kwa ajili ya maji yamejaa kichwani, hakuna njia nyingine, ni njia ya kwenda upasuaji.
Sawa.
Ehe.
Sawa. Na wakishatoka kufanyiwa upasuaji haswa, je, kunakuwa kuna masharti gani pale ambayo inabidi nyie kama wauguzi na wale wazazi ambao wako pale ambao yanakuwa yanabidi yafuatwe katika kipindi kile baada ya upasuaji kabla mtoto hajaruhusiwa?
Ndiyo.
Pale kunakuwa kuna masharti gani pale?
Asante daktari. Masharti yanakuwepo. Kwa mfano tuseme labda mtoto amewekewa mrija wa kutoa maji kwa nje.
Ndio.
Hapaswi kulalia ule upande. Ndio masharti ambayo yanakuwa ya kwanza. Hapaswi kulalia ule upande. Ndio.
Na mgongo wazi je?
Kwa mgongo wazi sisi kama wauguzi tunaangalia ni tumweke Yani tumweke mlalo upi ambao utamfanya yule mtoto akiweza kujisaidia kile kinyesi kisifike kwenye ile sehemu ambayo imefanyiwa upasuaji. Kwa sababu kama kinyesi kitaingia kwenye sehemu ambayo imefanyiwa upasuaji, ni rahisi sana kile kidonda kupata maambukizi. Naam.
Na kwa sasa mnakuwa mnawaelekeza wazazi wale ambao wanakaa na wale watoto pale wodini, au mnakuwa mnafanya wenyewe haya ambayo mnatuambia hapa?
Asante. Kwa wakati mwingine tunafanya sisi wenyewe kulingana na labda mama anaweza kuwa haelewi. Inabidi tumsaidie.
Sawa.
Lakini kuna wengine ukiwaelekeza wanakuwa waelewa na inakuwa rahisi kupona haraka yule mtoto kwa sababu hakipati uchafu kile kidonda.
Okay. Sawa. Asante sana. Na mnapitia changamoto zipi? Kwa sababu umetuambia umefanya kazi tangia 1983 lakini kwenye taasisi ya mifupa MOI tangia 96. Kwa maana yake tunaongelea takriban miaka 26 hapo, si ndio mama?
Ndio.
Katika hii miaka yote ambayo umekuwa ukiwa pale unahudumia hawa wagonjwa, na hakika kuna changamoto umezipitia au mmezipitia au mmeziona, ni changamoto zipi ambazo unaweza ukatushirikisha ambazo mmekuwa mkiziona au mnazipitia hapa na pale?
Changamoto kwa kweli zipo tena nyingi na ni kubwa. Changamoto hawa watoto imekuwa kama yani ni shida ambayo labda kama ni mkosi kwa wazazi. Kwa hiyo changamoto sisi tunayoipata, wamama wale wanatelekezwa na wazazi wenzao, waume zao wanawatelekeza. Kwa hiyo wale wamama tunaachiwa sisi, au mama anaweza akamtelekeza yule mtoto akatuachia sisi wauguzi. Kwa hiyo changamoto tunazozipata ni kuachiwa watoto au wamama kuachiwa sisi ndo tuwe nao karibu, kwa sababu aliyezaa naye yawezekana akamwambia mimi kwetu hatuzai watoto wa namna hiyo, kwa hiyo huyo ni wa kwako. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, wamama wanatelekezwa. Ndio.
Changamoto nyingine umesema ziko changamoto nyingi.
Ziko changamoto zingine ni unakuta labda wamama anaweza akazaa mtoto chini ya miaka 18. Kwa huyo binti huyo, jinsi ya kuelewa jinsi ya kumtunza yule mtoto kwake inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi sisi tufanye hizo kazi za kuhudumia.
Mnakuwa kama wazazi sasa.
Tunakuwa kama sisi ndio wazazi tunahudumia yule mtoto. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Nawaza tu kwamba je, kuna muda mnakuta wamama ameamua tu kumwachia mtoto jinsi alivyo, kwa mnakuta kinyesi kimepanda, labda atapata madhara, au wote unataka kuniambia wote waga wanashirikiana na nyie inavyopaswa?
Hapana, kwa mama tunashirikiana nao, unakuta wengine sio waelewa. Unakuta wengine sio waelewa, hata ukimwelekeza kama haelewi ni haelewi. Kwa hiyo hao tunakuwa nao sambamba kupita kuwaelewesha mpaka wanaelewa. Lakini ile mwanzo mwanzo wakati inakuwa wakati mwanzo mwanzo inakuwa wakati mgumu sana mpaka kumuelewesha. Kwa hiyo inabidi sisi yani kila wakati tuwe tunapitia pitia wale watoto kuwaangalia, je, ni msafi, hajachafuka, ana shida gani, au mama ana shida gani, tunakuwa nao pamoja.
Sasa na haya umeongelea jambo zito. Mkiachiwa watoto, mama ndo kaamua kuwaachia sasa. Yaani pale mnafanyaje fanyaje? Yaani je, taasisi inakuwa sasa ndo itamjali mtoto mpaka anaruhusiwa, na akisharuhusiwa inakuwaje? Kwa sababu unasema manake mama anaacha pale anaondoka. Yaani mnapitiaje pitiaje hapo huo mchakato?
Mchakato huu unakuwa mgumu kwa kweli, lakini kwa sababu ni sehemu ya wazazi pamoja na kuwa ni wauguzi, lakini pia ni sehemu ya wazazi, tutafanya kama watoto wetu au kama mtoto wetu. Ni lazima tujue analala, anakula, anaoga, mahitaji yanayostahili kwa mtoto ni anayapata. Anayapataje basi? Sisi kama wauguzi tukiwa kazini wodini, hatuna ile uwezo wa kusema kwamba tutaenda tukapate maziwa wapi, ila tunashirikiana na ustawi wa jamii.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunatoa habari kwa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ustawi wa jamii wanakuja wanaangalia tukio likoje, wanajua jinsi gani ya kutusapoti na sisi ili tuweze kumhudumia vizuri yule mtoto.
Sawa sawa. Huo ni upendo Kwa kiasi kikubwa sana.
Sana sana, tunawashukuru sana ustawi wa jamii wako pamoja nasi.
Okay, sawa sawa. Na je, Mama Belinda, je, katika kipindi hichi mnavyokuwa mnawahudumia hawa watoto na hawa mama, mnakuwa na madarasa nao hasa, yani kwamba labda wakiwa wodini au wakisharuhusiwa, mnakuwa labda na vipindi kukaa nao chini kuwaelekeza? Na je, kama vipo, mnakuwa mnawaelekeza nini haswa?
Asante sana. Madarasa kwa kweli yapo.
Ndio.
Yapo kwetu sisi wauguzi, humo wodini tunapita tunawaelimisha, lakini pia kuna madarasa muhimu kwa kupitia ustawi wa jamii.
Sawa.
Wanakuwa na siku maalum ya kuwafundisha wamama na kuwaelekeza. Hao ndio wenye darasa kubwa zaidi.
Sawa.
Kwa sababu wao wanakusanya data sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo wanawahitaji na mawasiliano yao wanayo wengine. Kwa hiyo wanaweza kuwasiliana nao na kuwaeleza kwamba siku fulani tutakuwa na darasa au siku fulani tunawahitaji, tutakutana sehemu fulani. Basi wanakuja. Wanakutana sehemu ambayo wameelekezwa, basi darasa linaanza.
Na haswa yani wanakuwa wanaelekezwa jinsi ya kuwajali wale watoto au
Wanaelekezwa jinsi ya kuwajali hao watoto, pia wanaelekezwa watumie dawa, wasiache kutumia dawa, dawa hizo watumie. Wanaelekezwa kishapata mtoto wa staili hiyo, basi anamtunza yani anamtunza, anaelekezwa jinsi ya kumtunza alivyo na kukubali kwamba nimepewa huyu mtoto ndo Mwenyezi Mungu kanipa zawadi, inabidi nipambane naye.
Ni kweli. Sawa sawa. Tunawashukuru sana kwa huduma hiyo. Hebu tuseme sasa, tuachie rai sasa.
Tunashukuru na sisi.
Tuachie rai sisi tuna kwa wale watazamaji na wale ambao labda wamekaa kwenye jamii wanaona mtoto huyu hapa ana kichwa kikubwa au yule pale ana mgongo wazi. Hebu tuachie rai kama mama yetu hapa.
Asante sana daktari. Rai yangu ni kwamba endapo ikatokea aidha kijiji, mtaa au jamii ikakutana na mtoto mwenye shida hiyo au watoto wenye shida hizo, wasiogope, wasikimbilie kwenye imani za kishirikina.
Sawa.
Hiyo ni mipango ya Mungu na hizo shida zinatibika au ugonjwa unatibika. Kwa hiyo wawapeleke watoto hospitali na wasiwafiche ndani.
Sawa. Sawa sawa.
Wawaishe hospitali, matibabu yapo na wanatibika.
Sawa. Sawa sawa.
Ndiyo.
Jamani, mmemsikia mama kaongea kwa kusisitiza, matibabu yapo, wasifichwe ndani. Tunakushukuru sana Mama Belinda. Natumaini Watanzania tumesikia na tumemsikia mama anavyoongea kwa kusisitiza, tusiweke hawa watoto ndani, tusiwafiche, tiba ipo. Na katika matibabu hayo tunahitaji pia jamii ishirikiane na sisi, tusiache watoto maudini, tusiwatelekeze hawa kina mama, kwani katika haya matibabu tumeambiwa tunatakiwa pia tujue hawa watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tukutane tena Jumanne ijayo. Usisahau kufollow, usisahau kusubscribe, lakini upatapo ujumbe huu usisahau kumshirikisha jirani yako. Asanteni sana.